Naitwa Sango Isaya Gungu Kasera, nimekuja mbele yenu kuomba kura iliweze kuchagua kuwa mbunge wa jimbo la Rorya kupitia Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa Raranya, natambua changamoto ambazo mnazo. Changamoto kubwa ambayo inakabili wa Raranya ni miundombinu. Mkinichagua nitahakikisha barabara inayotoka Raranya kwenda Nyambogo inapitika. Nitahakikisha daraja linalounganisha kati ya tawi la Nyamasieki na Raranya inakarabatika, na hii barabara yetu hii ambayo inapita kutoka Bwere hadi Mirare inapitika, kwa maana hii barabara ndio mnaitegemea sana kiuchumi. Sekta ya pili ambayo nitahakikisha kwamba tunafanyia kazi katika sekta ya elimu. Elimu kumekuwa na changamoto, tuna upungufu mkubwa wa walimu, tuna upungufu mkubwa wa madarasa, tuna upungufu mkubwa wa madawati. Nimkichagua nitahakikisha tuibana serikali waweze kuongeza walimu katika shule zetu za msingi na sekondari. Mkinichagua nitahakikisha kwa kushirikiana na serikali tuweze kuboresha madarasa. Madarasa mengi ya shule ya msingi ni chakavu, hawezi tofautisha hili ni darasa, hili ni dirisha. CCM oyee. Kwa upande wa madawati tayari ishaanza. Katika wilaya ya Rorya nilibahatika kwa madawati, kila shule ya msingi ilipeleka madawati 15 angalau kupunguza uchungu kwa wananchi. Ndugu yangu, katika sekta ya afya, tunazo zahanati. Zahanati ambazo tunazo hazikidhi viwango. Zahanati zina upungufu wa madawa, zina upungufu wa madaktari, zina upungufu wa wahudumu. Na kuna baadhi ya matawi kama tawi la Nyamasieki hawana zahanati kabisa, ndio kwenye mchakato. Nitahakikisha kila tawi linapata zahanati, nitahakikisha mnapata dawa na madaktari wanaweza kuongezwa. Katika sekta ya kilimo, sisi uchumi wetu tunategemea kilimo na mifugo. Mkinichagua, serikali inatoa ruzuku katika wilaya zingine, katika mikoa mingine, katika majimbo mengine. Ni jambo la kusikitisha sana kwamba jimbo letu serikali haijaileta mbegu za ruzuku, haijaileta mbolea za ruzuku. Mkinichagua, nitaibana serikali, Rorya ni sehemu ya Tanzania, walete mbegu za ruzuku, walete mbolea za ruzuku. Tunate katika hii kata kuna changamoto ya maji. Maji ambayo yapo hayatoshelezi. Hii miundombinu iliyojengwa ilijengwa na Mennonite miaka 85. Kwa ile yale mapaipu ya mabomba ni madogo. Tunachotaka mkinichagua, tutahakikisha tunaweka mabomba makubwa kuanzia inchi 4 kuendelea ili maji yaweze kutosheleza. Kitu kitembea haya maji, haya mabomba hayataweza kutosheleza. Na kwa yale maeneo ambayo yako nje, tutahakikisha tunachimba visima waweze kupata. Vitongoji vingi havijapata umeme. Ni maelekezo ya serikali kwamba vitongoji vyote viweze kupata umeme. Mkichagua kushirikiana na serikali na kwa maana ya REA na TANESCO, tutahakikisha tunapeleka umeme katika vitongoji vyote. Na changamoto nyingine ambayo ipo ni TASAF. TASAF watu wanashindwa kuelewa. TASAF sio wazee tu. TASAF ni kaya maskini. Kaya maskini unaweza ukawa ni mzima wewe ni maskini. Lakini kaya za maskini kuna wajane ambao watakiwa waingie TASAF. Kaya maskini kuna watoto ambao ni yatima ambao ni TASAF. Lakini cha kusikitisha TASAF inaingiza wazee, na wazee wanaoingizwa pia saa nyingine wanaingizwa, kesho wanatolewa, saa nyingine pia wanapelekwa kwenda kuchonga barabara. Hapana. TASAF ni kusaidia kaya maskini. Ukipewa ile pesa sio kazi ya kwenda kuchonga barabara. Na kwa wale ambao hawajaingizwa, tutashirikiana na serikali za kijiji na serikali za vitongoji kuhakikisha wenye sifa za kuingia kwenye TASAF waweze kuingia kwenye TASAF. Na tutaweka misimamo. Ukishaingizwa kwenye TASAF hatuoni sababu ya kuweza kupelekwa kwenye TASAF. Bima ya afya. Bima ya afya hii nitaenda na hoja binafsi bungeni kwamba kwa sasa kwa kweli katika bima tumekuwa na changamoto. Bima ya ili serikali iweze kutoa bima ya afya kwa wazee na watu ambao hawajiwezi ili kupata hiyo huduma.
Una dakika moja.
Katika mimi naamini michezo ni afya, naamini michezo ni ajira. Mkinichagua tutahakikisha kushirikiana na nyie, tutaboresha michezo katika shule za msingi, tutaboresha michezo katika shule za sekondari, tutaboresha michezo katika uraiani ili tuweze kuwa na timu bora na tuweze kuboresha afya na tuweze kuhakikisha vijana wetu wanaweza kupata ajira. Mji mdogo, serikali ishatoa waraka mwaka 2014 kwamba mji mdogo hupo. Ule waraka hupo. Ni kwenda kuiambia bunge, kwa nini tulitoa mji mdogo mwaka 2014 hamtaki kuanza mji mdogo ufanye kazi? Yeye hahitaji hata yaani kwamba mji mdogo tayari upo, government notice ishatolewa na hakuna government notice ambayo ishatoka wa kufuta mji mdogo wa Shirati. Mimi mkinichagua, jambo la kwanza ni kuambia serikali hakuna CCM oye!
Omba kura.
Mji mdogo oye! Ndugu zangu Wanaranya, naombeni kura zenu, asanteni sana.
Asante. Maswali?